Haya, mimi unajua naongeanga ukweli mpaka watu nakasirika. Wengine nasema unaingilia mambo ya dini, uko na dini yako sio? Hapana, watu wacha umeambiwa ukweli, upende usipende. Kuna kitu naita Valentine Days ambayo imeanza saa hiyo siku, siku ya kupendana. Hii ni upuzi, hii ni ujinga, hii ni ufala, hii ni mila ya wazungu. Yaani hiyo mwaka zote hujapenda mama yako, hujapenda baba yako, hujapenda mtu wenyu, ndio sasa unasema Valentine. Valentine tunaenda kupendana, tunapenda nini? Hii ni siku usharati. Hii ni usiku ya usharati. Usharati imejaa. Wale wa kuuza PP2 wanauza kwa wengi, wale wa kuuza pombe wanauza kwa wengi, wale wa kuuza condom wanauza kwa wengi, wale wako na lodging wanakodesha kwa wengi. Hii ndio usharati. Wakahaba wanasimama kwa wanange, wakahaba wanasimama area gani wanapata customer. Hii ni siku ya usharati. Hakuna siku ya kupendana, kupeana maua. La, ukuwe single, ukuwe umeoa, ukuwe uko wapi. Hii ni siku ya chafu sana. Hapa ndo watu wanaenda kushika mamimba, wengine watazaa, alafu watupe wakuja kwa chokora, wengine watashika mimba, alafu wakuja watoe, waue innocent people. Alafu wengine watashika mimba, wakuja walee, waseme hii mimba nilipata kwa bahati mbaya. Pata bahati mbaya gani na ulipata siku ya kupendana, siku ya kupeana nyashi, siku ya kupeana tuatua. Hii ndio siku ya uchafu kabisa. Tena kwa hao mandugu yetu wa Kristo, hii ndio siku ya kufanya zinaa, kufanya ukahaba. Utapata masingle mothers sasa hii ndio na hang na vijana wadogo. Utapata mabuda wana hang na wasichana wadogo. Utapata wale ambao iko kwa ndoa wameenda kwa maside chick yao, kweni mwanaume kweni mwanamke wameenda kwa side chick. Hapa ndo utapata ma boyfriend ma girlfriend wanapata cheo. Hapa ndo utapata wale ambao wako dating wamepata cheo ya kufanya zinaa, kufanya ukahaba. Hapa ndo utapata watu na spend pesa kununulia watu chips na kuku, na mama yake analala njaa nyumbani, nyanya yake analala njaa nyumbani, bibi yake imekauka huko nyumbani, anaspend hapa maside chick. Hii Valentine ni siku ya ukahaba, siku ya usharati, siku ya umalaya. Hii ni mila za wazungu. Alafu nyinyi nywele ngumu, nywele watu nyeusi kama giza, nyinyi Afrika unafuata tu, nyinyi ni bandera, fuata upepo. Susherekea mila zenyu, susherekea vitu zenyu. Hani siku ya kupendana, hani siku ya kulaviana, hani siku ya kukisiana, hani siku ya kupeana, hani siku ya kuonjana, hani siku ya kulaliana. What is this? Hii ni ujinga. Ndugu zangu wa Kristo, wacheni hiyo puzi. Hii Valentine siku tu kwa Wakristo peke yao. Kuna Muislamu anafanya Valentine. Muislamu ambao anafanya hii kitu ni haramu. Huyo si Muislamu kamili. Huyo ni fake Muslim. Huyo ni photocopy Muslim. Huyo ni duplicate Muslim. Huyo ni weak Muslim. Huyo ni fake Muslim ambao wanasherehekea siku ya kupendana. Hiyo puzi kama hii hatuna. Hiyo jinga kama hii hatuna. Hiyo fala kama hii hatuna. Siku ya kufanya haramu, siku ya kutenda haramu, siku ya kutenda haramu, siku ya zinaa, siku ya ukahaba. Hii ni siku ya ukahaba, siku ya haramu. Hakuna kitu yote hapa, hakuna excuse. We kama hii message imekuja imekuuma, sauri yako. Hii kama message imekuja imekupendeza, sauri yako. Yeah, lazima tuombeeni ukweli. Hakuna mahali utanipeleka na hakuna mahali itakupeleka. Hii ni siku ya ukahaba, hii ni siku ya umalaya, hii ni siku ya zinaa, hii ni siku ya kuzaa machokora wengi, hii ni siku ya kufanya boshoni nyingi. Hizi ndio siku ya kupata watoto haramu.